Mimi leo naomba niongee na nyinyi wanaume ambao sasa hivi kwa siri sana unalia machozi. Sasa hivi unapokwenda kuoga unalia machozi huko bafuni, unapotoka unanawa uso kama uko sawa. Nataka niongee na wewe ambaye sasa hivi kitandani pako sio mahali pa kwenda kupumzika tena. Huendi kupumzisha mwili na akili yako, bali ni sehemu ya kwenda kuwaza changamoto ambazo unazipitia na magumu ambayo unayapitia. Nataka niongee na wewe ambaye sasa hivi haulali usingizi usiku kucha, unalia machozi mpaka panapopambazuka, kisha unaamka asubuhi unatoka nje kama uko sawa. Ikiwa moyo wako unaungulia, moyo wako unateketea ndani kwa ndani, moyo wako umepasuka, huna wa kumwambia kitu unachokipitia. Nataka niongee na wewe ambaye sasa hivi hatima yako yote ambayo umeipambania kwa maisha yako mpaka umri huu ulioufikia sasa hivi, vitu ulivyovipata vyote sasa hivi viko hatiani, viko mahakamani kwenye ugomvi wa wewe na mkeo kugawana kila kitu, na wewe unahisi kabisa mimi nimepoteza, umekata tamaa. Naomba nikwambie, siku zote unapoishi kwenye maisha yako, tembea na sauti ambayo inakukumbusha kwamba wewe ni mwanaume. Pamoja na yote utakayoyapitia, lakini usisahau wewe ni jinsia gani. Mwanaume ni sawa na mbegu isiyoisha thamani. Sijui kama unanielewa. Mwanaume hana kitu cha kupoteza. Wewe kama mwanaume hauna kitu cha kupoteza. Yaani hata ungeamua kumwachia huyo mke wako kila kitu ambacho umekitafuta, useme mimi sitaki kuingia kwenye ugomvi na wewe wa kugawana kila kitu, ila nimeamua kukuachia vyote, utapata vingi zaidi ya hivyo ulivyoviacha, kwa sababu wewe ni mwanaume. Wewe hauishi thamani, wewe haupotezi chochote. Nataka niongee na wewe hasa hasa ambaye umepitia maumivu. Sasa hivi hayo maumivu yamekupa changamoto ya wewe kubadili tabia zako. Ulikuwa ni mwanaume mzuri, mwanaume unayejiheshimu, mwanaume unayeheshimu mwili wako, lakini sasa hivi umegeuka kuwa mwanaume wa kutembea na kila mwanamke. Umekuwa muhuni. Yote hayo ni kulingana na maumivu ambayo uliyapitia. Maumivu ambayo mwanamke uliyempenda na kuwekeza upendo wako wote kwake akakuumiza. Mwisho wa siku sasa hivi unatembea na kila mwanamke kwa kuona wewe kama unakomoa. Hauna unayemkomoa kwa sababu wewe ni mwanaume. Huo muda unaopoteza kutembea na kila mwanamke, hizo hasira ambazo unazitumia kutembea na kila mwanamke, unazidi kujichumia matatizo zaidi. Wewe kama ni mwanaume mwenye akili timamu, lazima ujithamini wewe kwanza. Najua unapitia kipindi ambacho hakuna mtu ambaye unaweza kumwambia mimi ninayoyapitia. Unapitia kipindi ambacho mashtaka yako yanasikika zaidi kwa watu kuliko ya mkeo. Unapitia kipindi ambacho hakuna mtu anayekupa nafasi wewe ya kujielezea. Mkeo ndiye anayesikilizwa zaidi, mkeo ndiye anayehurumiwa zaidi, mkeo ndiye anayeonekana ameonewa zaidi kuliko wewe. Wewe unaonekana ni katili, wewe unaonekana ni mtu ambaye huna utu, wewe unaonekana ni mtu ambaye una roho mbaya. Lakini hakuna anayejua historia yenu ya ndani nyinyi wawili. Lakini watu wamechagua kuangalia namna mkeo anavyotia huruma mbele yao, namna anavyolia machozi. Machozi ya mke wako, pamoja na kwamba wewe unajua ni ya kinafiki, lakini watu wanayachukulia uzito. Na hakuna anayekukumbuka wewe, watu wanakuweka pembeni. Mwanamke kwanza. Mwanamke huyu ameonewa, tupambanie haki za mwanamke huyu. Hakuna anayejali kuhusu wewe. Sasa hicho kipindi inatakiwa uvuke. Wewe ni mwanaume, huwezi kuendelea kustruggle kwenye hayo maumivu. Yanazidi kukurudisha nyuma kimaisha kila siku, yanazidi kukudidimiza kiuchumi. Sasa hivi badala upambane hizo pesa utengeneze kesho yako, wewe hizo pesa unatumia kumtumia kila mwanamke. Kila mwanamke unayemuona sasa hivi uko tayari, kama ni kukodi guest, kulipia gharama, kufanya nini, lengo tu katembee na huyo mwanamke kwa sababu ya hasira unazozipitia. Hakuna unachokitengeneza. Zaidi zaidi hayo machozi tena ya hao wanawake ambao sasa hivi unawatumia kwa hasira zako, pia yanazidi kukuongezea uzito wewe wa kushindwa kujikwamua hapo ulipo. Wewe tumia maumivu kama fursa badala ya kutumia maumivu kama kitu cha kukukatisha wewe tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uache kujipambania? Kwa nini uache kuipambania kesho yako? Kwa nini umekaa tu? Kwa nini huwazi chochote?
Kwa nini sasa hivi wewe unaona kama kutembea na kila mwanamke ndio jibu? Kwa nini sasa hivi wewe unaona kulala ndani na kulia ndio jibu? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ambavyo ulimwengu unakutelekeza wewe, kama ambavyo ulimwengu hauwazi kuhusu wewe, kama ambavyo ulimwengu unaona wewe ni mtu ambaye haustahili kuhurumiwa, ndivyo unavyotakiwa kuishi. Ishi na namna ulimwengu unakuchukulia. Usipoteze wakati wako kulia machozi, usipoteze wakati wako kuvunjika moyo, usipoteze wakati wako kubadilisha tabia zako kwa sababu ya huyo mtu aliyeondoka kwenye maisha yako. Sasa hivi huyo mwanamke yuko somewhere huko anaendeleza maisha yake. Yuko huko anaona kuwa na wewe kwenye maisha yake ilikuwa ni kama stori mbaya ambayo amewahi kuipitia kwenye maisha yake. Kwa nini wewe unalazimisha mkeo awe kama stori nzuri kwenye maisha yako wakati mwisho wenu haujawa mzuri? Pengine wewe ulishaongea sana na mkeo kwenye changamoto ambazo amekutendea, ulishapiga kelele sana na mkeo alishindwa kukuelewa. Mwisho wa siku pengine kuna mambo ambayo yaliibuka kwa sababu ya chanzo kuwa mkeo. Lakini wewe ambaye ulimaliza ndio ulikuja kuonekana vibaya kuliko yule aliyeanzisha matatizo. Yule aliyeanzisha matatizo ni mtu ambaye anathaminiwa na kila mtu, lakini wewe ambaye umereact baada ya hilo tatizo la mkeo kukupitisha ndio umeonekana ni mtu mbaya zaidi. Hakuna anayetamani kujua undani wa tatizo lenu. Hakuna anayetamani kujua chanzo cha tatizo lenu. Kila mtu ana focus kutaka mkeo apate haki. Mkeo yuko huko anaendeleza mahusiano na mtu mwingine, amerelax, anaona amejitoa kwenye jinamizi, anaona wewe ni hadithi mbaya kwenye maisha yake, anaona alikutana na mbwa, alikutana na kitu kibaya kwenye maisha yake. Kwa nini wewe usiwe hivyo? Mimi nitapendekeza wewe kama ni mwanaume ambaye una akili timamu, hizo hasira ambazo unazo juu ya mwanamke ziweke kwenye wewe kupambana kujitafuta kimaisha. Anza upya. Mwanaume hajisifii kumiliki mademu wengi, pisi, sijui hizo mnaita pisi, sijui wanawake. Hakuna mwanaume anayesifiwa kumiliki wanawake wengi. Mwanaume anasifiwa pesa. Mwanaume anasifiwa pesa. Elewa siku zote thamani yako wewe iko kwenye pesa, kwenye wewe kuwa na pesa ya kuhudumia familia yako, kwenye wewe kuwa na pesa ya kubeba majukumu kama mwanaume. Lakini huko ambako sasa hivi umewekeza nguvu zako kutembea na kila mwanamke, umekata tamaa, utafuti pesa, ufanyi nini? Huo ni ujinga na upumbavu. Huko ni kuchanganyikiwa. Huko ni kutotumia akili. Wewe ni mwanaume. Huo muda unaopoteza kutembea na wanawake, katafute pesa, acha ujinga. Huo muda ambao unatumia kuomba namba ya kila mwanamke, acha ujinga, tafuta pesa. Huo muda tumia kutafuta kazi mbalimbali, upate pesa, uingize pesa. Pesa ndiyo suluhisho ya hayo yote unayoyapitia kwenye maisha yako. Hakuna.